Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni, Rais wa Jamhuri ya Watu wa Uganda, mabibi na mabwana, Waheshimiwa marais, siku ya leo ni muhimu sana katika historia ya utekelezaji wa mradi huu muhimu wa kusafirisha mafuta ghafi kutoka nchini Uganda kupitia hapa nchini Tanzania kwenda kwenye soko la biashara hiyo. Waheshimiwa marais, kama mnavyofahamu, nchi ya Uganda hivi karibuni miaka 6-7 iliyopita iligundua mafuta ghafi takribani mapipa bilioni 6.5. Lakini hatua iliyofuata ni kuanza kutafuta soko mahala ambapo mafuta hayo yatauzwa na kuleta manufaa mapana kwa nchi ya Uganda na majirani. Waheshimiwa marais, ni kweli kazi hii ni kubwa na ugunduzi unachukua gharama kubwa na muda mrefu. Lakini baada ya ugunduzi, wenzetu wa Uganda walianza kutafuta njia ya kupitisha mafuta hayo. Hadi mwaka 2015 walikuwa wakitafuta mahala pa kupitisha mafuta yao. Mheshimiwa Rais, tarehe 23 mwezi wa 4 mwaka 2016 ulipotembelea nchini Uganda, ulifanikiwa kwa hatua ya kipekee kabisa kushawishi na kuzungumza na Mheshimiwa Yoweri Museveni na kubadilisha pengine makubaliano ambayo hatua nyingine ingefanyika, badala ya kupita mafuta hayo katika nchi na maeneo mengine, mkafanikiwa Mheshimiwa Rais kukubaliana na Mheshimiwa Rais Museveni yapite hapa nchini kwetu. Mheshimiwa Rais, tunakupongeza sana wewe pamoja na Mheshimiwa Rais Museveni. Mheshimiwa Rais Magufuli na Mheshimiwa Rais Museveni. Hamkuishia hapo Mheshimiwa Rais. Tarehe 26 mwezi Mei mwaka 2017 mkafanya maridhiano ya kushirikiana kama nchi mbili kupitia kinachoitwa bilateral ili sasa kukubaliana mafuta hayo yapite hapa nchini kwetu, jambo ambalo lilikuwa kubwa lakini muhimu sana. Lakini maridhiano hayo Mheshimiwa Rais ilibidi pia yaridhiwe na bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Napenda kutoa taarifa kwa Watanzania wanaonisikiliza na jamii iliyoko hapa, mkataba na makubaliano hayo pia yaliridhiwa na bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Marais, hongereni sana kwa kazi hiyo kubwa. Mheshimiwa Marais, hatua ya tatu iliyofuata ilikuwa ni kuzindua mradi. Tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka 2017 huko Chongoleani nchini Tanzania tulifanya uwekaji wa jiwe la msingi la ujenzi wa mradi huu na kuanza majadiliano. Mheshimiwa Rais, tunawashukuru sana. Napenda kutoa taarifa kwenu kwamba kazi za awali 12 ambazo zilitarajiwa ziwe zimekamilika tayari zimeshakamilika. Asanteni sana Mheshimiwa Rais, na tunawapongezeni kwa kazi kubwa. Lakini kulikuwa na kazi 15 kwa ajili ya kazi za awali kabla ya kukamilisha majadiliano. Kazi hizo Mheshimiwa Rais zilihusu pia upatikanaji wa eneo ambapo bomba la mafuta litapita umbali wa takriban kilomita 1443. Mheshimiwa Rais, napenda kutoa taarifa kwenu, njia ya bomba hiyo imeshakamilika na nchi zote mbili zimesharidhia ili bomba lianze kupita. Napo tunawashukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini Mheshimiwa Rais, zipo kazi za utafiti wa miamba ili kuona bomba litakapopita halitakuwa na madhara, nazo zilishakamilika. Mheshimiwa Rais, utafiti wa awali na tathmini za kimazingira pamoja na masuala ya fidia nayo yashakamilika. Tunapoongea hapa Mheshimiwa Rais, takribani Watanzania 90,000 watapata fidia kutokana na mradi huo, na tayari serikali zetu zimeshaanza utaratibu pamoja na mkandarasi wa kutenga fedha hizo. Mheshimiwa Rais, tunapongezeni kufikia hatua hiyo na Mungu awabariki sana. Mheshimiwa Marais, baada ya kazi hizo tathmini za mazingira zilikamilika na mwezi Aprili mwaka huu idara ya mazingira ilitoa certificate kwa ajili ya kuruhusu sasa utekelezaji wa mradi huu ambao utadhibitiwa kimazingira kuanza kutekelezwa, hatua ambayo ni muhimu sana. Mheshimiwa Rais, tumeona hili nao tulitolea taarifa kama hatua ambayo imeshafikiwa ili kuruhusu utekelezaji. Mheshimiwa Rais, hatua iliyofuata sasa ni majadiliano. Majadiliano haya kama mnavyofahamu imechukua muda mrefu. Na majadiliano haya yalihusu nini? Majadiliano yalihusu nchi mbili namna zitakavyonufaika na mradi huu zenyewe kama nchi, lakini na wananchi wake. Imechukua muda mrefu kwa sababu mambo mengi yalihitaji Mheshimiwa Rais kupitia sheria za kila nchi. Leo Mheshimiwa Rais, napenda kutoa taarifa mbele yako na Watanzania wanaosikiliza kwamba majadiliano ya kunufaika katika mradi huu sasa yamekamilika Na kitakachosainiwa sasa ni kwamba majadiliano hayo ya awali yamekamilika ili kuruhusu utekelezaji uanze kufanyika. Mheshimiwa Rais, hongereni sana, tuwapigie makofi katika hatua hiyo. Lakini kitu cha pili kitakachofanyika Mheshimiwa Rais hapa, waheshimiwa marais wawili mtatupa maelekezo sasa kupitia document mtakayosaini ambayo inaitwa ni communique, kutuelekeza sasa tuanze kufanya kazi kwa sababu majadiliano ya msingi yamekamilika. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya watendaji wa serikali kupitia wizara yetu na serikali kwa ujumla, sisi tutakuwa tayari kupokea maelekezo ya kuanza utekelezaji wa mradi huu ambayo mtatoa leo wewe na Mheshimiwa Rais Museveni.